A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqasasil ghabirin waja'alaha ibratan littabi'in ila yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mwaka wa 8 Hijiria, Uislamu chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipata ushindi wa kuukomboa mji mtakatifu wa Makka. Hiyo ilikuwa ni baada ya miaka ya unyonge ya Uislamu na Waislamu kufanya shabaha ya mawindo na waliokuwa wakuu wa nembo za kufuru na ushirikina pamoja na wafuasi wao. Tena baada ya miaka mingi ya ulingano na baada ya miaka mingi ya mapambano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipa nishati dini yake tukufu ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikanyaga tena ardhi takatifu ya mji mtukufu wa Makka, mji ulioshuhudia mazazi yake, akiwa na jeshi la watu 10,000 katika tukio maarufu katika historia ya Uislamu kama Fathu Makka. Falamma dakhala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam Makkata, pindi alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Makka, Uthman bin Talha aliyekuwa na dhima ya kushika funguo za Kaaba kabla hajasilimu wakati huo, alifunga mlango wa Al-Kaaba na akajificha katika dari la Al-Kaaba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika katika Kaaba alifanya tawaf. Falamma qada tawafahu, basi pindi alipomaliza tawafu yake, fatalaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almiftah faqila innahu ma Uthman. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akahitaji funguo na akaambiwa funguo anazo Uthman. Sayyidina Ali radhiallahu anhu akamwendea Uthman bin Talha akamwambia, ewe Uthman, tupe funguo, yupo Muhammad anahitaji funguo. Uthman akajibu, law alimtu annahu rasulullahi lama mana'tuhu almiftah, lau kama mimi ningekuwa na yakini, ningekuwa na muamini kwamba yeye ni mtume, basi nisinge mzuilia funguo. Sayyidina Ali radhiallahu anhu alichofanya yeye ni kumpokonya ufunguo wa Uthman bin Talha na baadaye akafungua mlango. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia katika Kaaba akasali rakaa mbili. Pia alikuwepo ammi yake Mtume Abbas bin Abdul Muttalib radhiallahu anhu. Abbas akamwelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, hujui kama mimi ndio mhusika mkuu, kwani mimi au sisi familia yetu ndio ina wajibu na jukumu la kuwapa watu maji wanaokuja hapa kwa ajili ya hija. Kwa hiyo utakapotupa sisi funguo, tutakuwa na kazi mbili tukufu, ya kwanza kunywesha watu maji na ya pili kufungua Al-Kaaba na kufunga pale itakapohitajika. Wakati ule ule akashuka Jibril alayhi salam kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya Kaaba, na hii ni aya moja iliyoteremshwa ndani ya Al-Kaaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu mhukumu kwa uadilifu. Hakika haya anayokuaidhini Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri sana. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka, akachukua funguo akampa Ali radhiallahu anhu na kumwamuru arejeshe funguo kwa Uthman bin Talha na muombe radhi kwa kitendo cha kumpokonya ufunguo. Sayyidina Ali radhiallahu anhu akaenda mpaka kwa Uthman bin Talha na akamwambia, ewe Uthman, huu hapa ufunguo na sisi tunaomba radhi kwa kukupokonya, tulikosea. Uthman bin Talha akashangaa na akasema, ewe Ali, muda mchache uliopita ulikuja ukiwa mkali, unataka funguo, na sasa hivi unakuja kwa upole kabisa, kuna nini? Sayyidina Ali radhiallahu anhu akamjibu, wallahi ewe Uthman, qad anzala Allahu fika alqur'ana, hakika Allah ameteremsha aya ya Qur'an kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo lazima tukurejeshee funguo wewe mwenyewe. Hapo hapo Uthman bin Talha akatoa shahada na kuwa Muislamu.
Jibril alayhi salam akashuka tena na maelekezo mengine, japo safari hii hayakuwa katika mfumo wa Qur'an, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa funguo ya Al-Kaaba itabakia kwa Uthman bin Talha na familia yake mpaka siku ya Kiyama. Khudhuha ya bani Talha khalidatan talidatan la yanzi'uha minkum illa dhalim. Kisa hiki kinatufunza kuwa na uaminifu na uadilifu juu ya amana za watu wengine. Kuna watu wanaodhulumu mali za yatima, kula mali za wakfu, kudhulumu haki za wengine kwa kutumia vyeo, rushwa na ubavu. Yote hayo ni mambo haramu katika Uislamu, tujiepushe nayo ili tuepuke ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mohamed Hamis Magora, wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.